Kuambia yatakayojiri kwa juu juu, huwa tunakuambia kabisa kwa baadaye kwenye soma hiyo Evans ataingia ndani zaidi kwenye hizo habari.
Ndio.
Na ndo muda wenyewe sasa.
Ndio tumefika.
Kwa hiyo kazi kwako.
Kazi kwangu. Haya, sawa. Nianze na gazeti la The Citizen this morning, sawa?
Sawa, wakati tunaendelea kupokea maoni yako, by the way.
Absolutely. How to maintain pace as Islamic finance grows. Tanzania's Islamic finance industry has grown rapidly in recent years, but analysts warn that its long-term prospects will depend less on market appetite and more on whether regulators can keep pace with the sector's evolving needs. In the capital markets, more than 10 sukuk have been issued so far. Hiyo sukuk hiyo ndio bond ambayo nazungumzia Kiislamu hiyo, Islamic bond hiyo. Including Zanzibar Quasi Sovereign Sukuk, the first of its kind in East and Central Africa. Haya. The story here, Samia unveils plan to integrate SGR with Kigoma Port. We've seen what happens with Kwala also, and how SGR has been very, very instrumental in reducing the amount of lag time it takes to get things out of the port, and of course the congestion in town as a result of so many trucks moving left, right and center. But now through that, it's the same thing. So now Kigoma, this is all presidential, kumbuka hii presidential campaign hii. CCM presidential candidate Samia Suluhu Hassan yesterday revealed a plan to integrate the standard gauge railway with an upgraded Kigoma port, positioning the lakeside region as a major trade hub for Tanzania and its neighbors. Ukisikia Kigoma mwisho wa reli ndio hiyo hapo. And I quote, "We are building 4 ships at Kalema Port to serve Tanzania and neighboring countries." That story much more in your copy of The Citizen this morning. Find out in page 2. And there's something's been revealed here, mounting mental health crisis among young learners. Yeah. With suicide cases and substance abuse on the rise, experts have warned that failing to address mental health challenges at the grassroots, especially in schools, risk undoing hard-won progress in education and social development. Thus, they say the conversation around education in Tanzania is incomplete without addressing a silent but deadly crisis in children and adolescents. Hey, and you know, one of the biggest challenges here, mimi naona kabisa, mitandao ya kijamii, social media. There's a perceived level of success that some people have and you don't have, and now you feel as though your life is just lacking in meaning. Yeah? Yeah. So there's a big story on that in page 2 of The Citizen this morning.
Wametaja the age.
Hiyo 15 to 29 ndio
Ile ile ya last week.
Yeah. So here's some.
Wadogo,
We have heard of children committing suicide while others drop out because of poor performance linked to stress and depression.
Watoto wa miaka 15 stress na depression wanatoa wapi?
Thank you. Think about it.
When I was 15, dude, When I was 15, mimi ilikuwa busy, busy, busy.
The major source.
Shule busy kucheza.
Do you know sports and socialization are major panacea when it comes to issues of stress? Because you're too busy doing something, you're too tired. Unapata? When you have time to alone to think and process, unaona maisha yako thamani inapungua.
Because zamani tulikuwa tunapata muda wa kucheza sana. Zamani tulikuwa pia tunafanya talent shows zile makanisani huko, shuleni. Yani there was some breathing space. Mimi nilikuwa na kundi langu la dancers shuleni.
Nini?
Nilikuwa na kundi. Na kanisani pia nilikuwa na kundi la kuimba.
Baba, Umekuwa ukiwakusanya toka zamani.
Kwenye talent show. Yani pale ndo nilikuwa napata muda wa kubreathe.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa sifikirii tu kuhusu masomo, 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 masomo.
So this is English papers. So whatever you're saying, say in English.
English mwenyewe, wewe wa translate here.
This is the English paper. Barbara Barbara apparently had, when she was going through school, she was the head of some group.
Wanajua Kiswahili.
And then in Church, in groups, she had groups.
Groups.
She had WhatsApp groups before WhatsApp.
Dude, I even played basketball, man. Na ufupi wangu wote nilikuwa center.
You see? Are you serious?
For real, shuleni.
Nakuona wewe ni point guard.
Yani nilikuwa najihusisha husisha na vitu. Netball nimecheza. Yani I was there all over. Yeah. Na ilinisaidia.
Ungesema ni block ningekataa.
Sawa, Tolu.
New 1 billion shilling gear boost ignites forest conservation efforts, and we have experts evaluating a CSR and local content at North Mara plant.
So that's that story and much more in your copy of The Citizen this morning. Let's move on to Swahili papers hapa. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Samia kuunganisha usafiri wa bahari, maziwa na SGR, yani Standard Gauge Railway. Alichosema Samia Kigoma ilikuwa ni kwamba mkitupa ridhaa tutakuwa na mradi mwingine wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli ambao umeanza kutekelezwa eneo la Katabe, na ametoa ahadi hiyo, au sio?
Okay.
Kuna picha habari hapo ya meli yenye makasha kibao, makasha ndio container. Mapya filamu ya Mpina na urais. Yaani Mwananchi bwana ana lugha yao fulani hivi. Shakuwa filamu.
Mi mpaka nimetoa nani? Mpaka nimetoa angalizo kwa sababu jamani nimeisoma kama ilivyo kwenye gazeti la.
Hajasema at least hajasema series.
Usionekane kuwa umeongeza maneno yako.
Lakini feels more like a series than a film. Sawa, tarehe 14 Agosti aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo Monalisa Ndala alimwandikia katibu mkuu wa chama hicho barua akipinga uamuzi wa chama kumteua Mpina kuwania urais. I'm surprised she's still working on the same thing. Unajua mtu kama huyo sio anahesabika kama ame snitch nani chama. Mtu wa ndani anasema huyu hastahili. Huyu mtu anaweza kubaki pale pale. Huh? Now I'm just asking for a friend. Baada ya kuruka kiunzi cha kuenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, wagombea urais wawili waibuka wadai hastahili kuteuliwa kugombea. Hapa ndio Tanzania wewe hafai huyo.
Sema watu wana majeras nini?
I say. Bwana kuna picha bwana nyomi hapa. Sio ni wapi?
Wapi?
Chiki nyomi hapa. Ngoja.
Hawajaandika hapo chini, hakuna.
I'm surprised. Hapa sio, yani sijui ni inaweza kuwa ni concert hiyo. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya demokrasia, wadau wa siasa nchini. Ngoja kwanza. Hiyo sio story ambayo tunataja sisi hapa. Hii story
Taja tu hiyo.
hii ni hali ya demokrasia nchini machoni kwa wadau.
Sasa leo ni siku ya nani ya nini?
Demokrasia?
So
Ngoja kwanza tuangalie kwenye filamu hii hapa.
Ilikuwa haijaisha.
Yeah, haijaisha.
Ndio ilikuwa ni trailer eh?
Unazungumza vyama viwili. Kwa mujibu wa ACT Wazalendo, mapingamizi hayo yamewekwa na mwanasheria mkuu wa serikali, wagombea urais wa chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP na wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA, wakieleza kuwa Mpina hana sifa ya kugombea nafasi hiyo. Yani hapo tatu hapo. Hapo design kama vile unajua ukishapewa pingamizi hivi baada ya unamaliza mahakama kwanza umechoka.
Oi, tumetepeta.
Umechoka afu unamwambia sasa nenda nchi nzima.
Alafu time jamani.
Nakwambia yani hapa inabidi atumie simu zaidi.
Siku ngapi zimebaki? 45 eh?
Siku chache sana. Dr. Mwinyi aahidi uchumi imara kuvutia wawekezaji Unguja, siku moja baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuzindua kampeni zake. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Dr. Hussein Mwinyi amekutana na kuzungumza na viongozi wa dini na wazee wastaafu wa chama na serikali kuwaomba kuendelea kuombea amani ili uchaguzi upite kwa usalama bila mifarakano. Na Dr. Mwinyi alikutana na makundi hayo jana katika ukumbi wa Abdulwakil Unguja, Zanzibar. Na kuna picha habari hapo wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa katika uzinduzi wa mkutano huo.
Jana ile. Lakini pia jana mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo, ametua au amefika, alikuwepo Kiembe Samaki mara baada ya kuwasili Zanzibar jana tarehe 14 kwa ajili ya kuendelea na kampeni za uchaguzi.
Umeona sasa?
Yeah.
Mimi napenda sana Mimi napenda sana majina ya Zanzibar, majina ya maeneo.
Baada ya kuanza Kigoma.
Kiembe Samaki, Bububu.
Yaani kiembe na samaki.
Sasa utajua
Kiembe si embe, lakini kadogodogo.
Labda ni staili za kula. Wana Zanzibar nisaidieni.
Kiembe si ni embe kidogo kidogo, yani kadogodogo.
Sijui sasa mimi.
Wewe si unaendaga sana kule?
Kumwona mganga wangu wa Pemba. Sasa unatoa siri zangu hewani jamani. Jamani, kwenye habari leo anasema Samia aahidi fidia kwa watakaoachia maeneo, asema serikali yake haitadhulumu yoyote, aahidi kufungua anga kuja na meli mbili kubwa za mizigo maziwa makuu. Safi sana. Unapicha habari anapiga bonge la selfie hapo. Nafikiri uliongelea asubuhi. Anapiga selfie hapo.
Yes.
Watu wapiga selfie na rais. Unajua zamani mtu anataka bwana, naomba unisainie sehemu fulani iwe kumbukumbu. Sasa hivi ni selfie.
Kwaje?
Unapiga selfie na rais alafu simu inaandika memory card full. Mbona utalia? Haya, CUF yataka kodi ifike 20% pato la taifa. Chaumma kusimamia maeneo 8 mahususi. Yapi? Angalia gazeti hili hapa la Habari Leo upate kujua zaidi. Wasira asema maisha ya vijana yataboreshwa, na huku Nchimbi ataja mikakati mageuzi kilimo, uvuvi, ufugaji. Sumaye asifu heshima ya Samia kimataifa. Mbona yote hii ni chama gazeti. Baba Levo atamba kushinda ubunge. Mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo amesema ataibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Alisema saa 5:30 asubuhi ishachukua kila kitu mapema. Haya, si unajua ana full confidence. Sasa yeye na Zitto Kabwe hapo na urushana yani pa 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 pa. Dodoma tangaza vipaumbele vitano kukuza uchumi wa nchi, na jiji la funga kamera kuimarisha ulinzi. Jiji gani? Jiji la Dodoma limeanza kufunga kamera za barabarani na kwenye mizunguko ya barabara na mikusanyiko ya watu ili kuimarisha ulinzi. Mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweri alisema uwekaji wa kamera za ulinzi barabarani unagharimu shilingi milioni 47. Hatua safi sana hii. Hii imetisha. In fact kama zingekuwa nyingi zaidi kipindi kile cha nani? Changamoto ya 2017 ingekuwa tungejua watu wasiojulikana kina nani. Uongo kweli? Haya, Majaliwa aomba kura za Samia Lindi hapa, au sio? Twende kazi huku Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mpina mambo magumu, rais sio filamu wala sio series. Serikali yenyewe umewekea pingamizi, tumeshazungumzia hiyo.
Au picha la Kihindi.
Ting ting king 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 king. Asipenda zile ambazo na maoni ya ndio Afu hiyo Kiarabu ile.
Really? Of all songs.
Hata hiyo Kiarabu samahani nimekosea. Ile kota serikali mel kere pande sikor bakati laga. Ha? Chiko lor ke pakasi laga parsi kandasa.
Oya, Ukala nini jana?
Nahi nahi. Eh?
Au asubuhi?
Filamu kini masaa matatu.
Asubuhi eh?
Yaani nakwambia ukisikia filamu inachimba dawa utaamini filamu za kini zinachimba dawa. Kwenye sinema kuna break, watu wanaenda chooni afu wanarudi. Akialai. Huku Chaumma kuunda mamlaka kusimamia mazao kimkakati, lakini pia kuna taarifa habari kwamba kobra shingo nyeusi anavyosababisha upofu kwa tone moja la sumu. Alafu si kwa nini kuna bonge, yani kuna nyoka nyingi,
Nyoka nyingi.
kuna series ya nyoka katika gazeti la Nipashe, series ya nyoka.
Nyoka
Jamani, biashara ya chakula mitaani tishio kwa afya ya wananchi.
Please naiomba hiyo.
Unajua ukaribu wa sakafu na chakula inaenda sambamba na kupata changamoto, because sisi tunakanyaga chini, sio? Eh? Sasa wewe angalia mtu anauza nyama kwa staili hii juu ya ndoo, ule umbali kutoka sakafu
Kutoka ardhi. Kwa sababu hakuna hata sakafu hapo, si mchanga huo.
Yani hapo nakwambia ukisikia kuosha nyama sio kabla uosha vizuri, lakini tasamu zingine magonjwa yashaingia ndani. Kwa hiyo kuna tunapiga marufuku mamalishe hapa kupika huku watoto wao wakicheza karibu na chakula. Kwambia yani hapa na ile haja ndogo na kubwa hii cha watoto ni vyanzo vikuu vya kipindupindu. Unajua watoto hawana ile kwamba ni nawe si nifanye nini na nini na nini, si ndio? Mama yuko busy anatafuta change hapa na kadhalika, kumbe mtoto kashagusa vitu huko. Unaenda kule ujosha vizuri unashangaa tumbo kila saa. Rufani ya dereva bajaji ya koma mahakamani. Umwako na mtu ameuza nani kesi ya kuku, ameuza mbuzi kesi ya kuku. Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Moshi imetupilia mbali rufani iliyowasilishwa na Boniface Mtafya aliyekuwa akipinga adhabu ya kulipa faini ya shilingi 30,000 au kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuegesha bajaji katika eneo lisiloruhusiwa. Yaani hiyo kuliko alipa faini, jamaa amesimama kidete mahakamani. Akaenda afu kafela afu amekata rufaa. Wewe unahisi sio mpara kweli? Lakini inakuonyesha kwamba halisi mahakama inafanya kazi. Sio mimi kusikiza kesi hiyo.
Bwana mimi sitaki bana.
Huku bwana upotevu wa umeme sasa wapungua. Serikali kupitia Wizara ya Nishati imetangaza kupungua kwa kasi ya upotevu wa umeme nchini kutokea asilimia 21 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 14.8 mwaka huu, ikiwa ni matokeo ya jitihada mbalimbali za kuongeza uelewa wa matumizi sahihi ya nishati kwa jamii pamoja na uwekezaji katika teknolojia na rasilimali watu. Na mimi nanukuu hapa huyu wa nishati jadidifu Ernest Luoga, commissioner huyo. Mwaka 2021 tulikuwa na upotevu wa umeme kwa asilimia 21, lakini kwa sasa kwenye asilimia 14.8, hatua kubwa, tukiangalia pia kuwa uwezo wa uzalishaji umeongezeka hadi megawatt 4051. Ulikuwa unapotea vipi, wapi, kwa nini? Na hapo sasa nunua gazeti la Nipashe, acha ubahili. Tanzania Marekani kuanzisha kilimo kibiolojia na Ngorongoro ya piku mataifa Afrika kwa miamba. Wauguzi walalamika mwenzao kudhalilishwa. Hii story Muheza Tanga hiyo. Halo Tanga ule kunani? Chama cha wauguzi Tanzania TANA kimelaani kitendo cha mwenzao muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma kukamatwa kwa tuhuma za kuomba rushwa kwa mgonjwa, kikidai ni kinyume cha sheria. Kauli hiyo ilitolewa juzi na katibu mkuu wa chama hicho Chacha Geoffrey John katika mkutano wa wauguzi mkoa wa Tanga uliofanyika wilayani hapo. Unajua picha inaanzaje? Issue ni utaratibu uliotumiwa na walinzi wao kumkamata muuguzi huyu ambaye na ana huyo huyo sawa. Unajua shida nini? Wewe si daktari, afu wale ni walinzi, afu asubuhi usalimii, eti unapita tu hivi, gari mpaka mbona hapa nafasi yangu paki imechukuliwa na nani? Hebu mwambie aje atoe gari ya mara moja. Nonsense. Mlinzi anakusanyia, anasubiri,
Akusanya gubu lake la
kumbe ndani ya moyo wake kuna wimbo naita iko siku yangu tu, iko siku. Sasa alivyosikia kwamba jamani kushikwa, anamwambia twende. Nafikiri wampiga sui Tanzania jeki. Maka jamaa amelalamika kwamba jamaa wamemdhalilisha. Wamemdhalilishaje? Sasa jamani, historia kwa ukamilifu wake huko ukurasa wa 9 hapa. Aliguswa vipi? Alishikwa shikwa nini? Kwa nini? Mtu gani anahusika?
Ila watu.
Wakulima waamsha ari kwa kuvuna bilioni 257 za tumbaku. Sasa imagine hii hapa, hii bilioni 257 ingekuwa Zanzibar, alafu AFP ndio imechukua nani urais pale Zanzibar. Alafu umesema kilimo cha bangi ruksa. Imagine hiyo bilioni 250 ingekuwa ngapi? Polisi yagundua kiwanda pombe feki. Hivyo basi nasikitika, lakini ni kumi yetu kwetu.
Mbeya.
Kwanza nisome kwa accent ya Mbeya. He, afya za watumiaji wa pombe kali he mkoani hapo ziko hatarini baada ya baadhi wakazi kuanza kutengeneza za bandia na kubandika nembo halisi sasa na kusambaza kwenye maeneo vinavyokuzwa vileo. I say. Mimi kwambia watu wangu mnaniangusha.
Unajua umesound kama nani?
Nani?
Wakuvanga.
Si huko huko.
Ndio, kumbe sasa kumbe wao wote sasa ngoja ngoja ngoja. Kwa hiyo wote mkiongea lafudhi yenu mnakuwa sauti zinakuwa the same kwa sababu the tonation is the same. Yaani kama ungeongea na mimi kwenye simu ningefikiri ni Wakuvanga. Seriously.
Unadhani tukiongea kule hata mafi hatuna, ukisema vitumbua ni fi vitumbua. Ndio maana wameshindwa kuuza gari aina fulani kwa sababu ilikuwa na fofo. Mwe imbombo ngafu we. Jamani, stori ziko nyingi sana gazeti hili la Nipashe. Pata nakala yako upate kujisomea zaidi. Kumbuka sisi tunasoma kidogo tu ili wewe ununue na usome kwa ukamilifu. Usiseme kwamba taarifa yote, sisi tunasoma kidogo tu, kiduchu tunakuonjesha kama karanga. Karanga za kuonjesha.
Kuna taarifa hapa pia, soko kuu la Kawe lililopo mtaa wa Umbwelani, Kawe Ukwamani, jijini Dar es Salaam limeteketea kwa moto mkubwa usiku wa kuamkia leo.
Hiyo inakuwa nini? Mbona wala zinakuwa usiku?
Moto huo ulianza majira ya saa 5 usiku wa Septemba 14 jana, yani usiku, na kuharibu sehemu kubwa ya soko hilo ambalo limekuwa tegemeo kwa wakazi wa maeneo ya Kawe, Mbezi Beach, Kawe Beach, Lugalo pamoja na Mikocheni. Vikosi vya jeshi la zimamoto na uokoaji vimewasili eneo la tukio na vinaendelea na jitihada za kuzima moto huo ili kuhakikisha hauta Zua madhara kwa wakazi wa jirani. Na ili soko la Kawe sio tu linauza vyakula kama nafaka, mboga mboga na matunda, bali pia lina maduka makubwa na madogo ya nguo na bidhaa mbalimbali za rejareja, hivyo kuathiri wafanyabiashara wengi na wateja waliotegemea kwa mahitaji ya kila siku. Mimi mwenyewe huwa nakatiza pale.
Watu wamepata hasara.
Yaani wana kila kitu mle, kila kitu, alafu bei zao huwaga ni kawaida.
Mambo ya bima haya.
Alafu unakuta watu wengi wao wananunua kutoka pale soko la Kawe and then wanaenda kupeleka kwenye magenge yao ambayo inakuwa ni bei wanapandisha.
Ndio. Yaani kuna mgombea urais, mgombea wa udiwani, nilimsikia juzi pale akawa anasema jamani, mkinichagua mimi soko la Kawe litakuwa moto wa kuotea mbali.
Nani?
Ah, mgombea mmoja wa udiwani tu. Sasa leo umeteketea kwa moto.
Hivi kwa nini uko hivyo?
Mimi I'm just telling what I saw. Kwa mimi nakosa gani? Anyway, tumepitia magazeti kwa siku ya leo, kuna taarifa nyingine?
Kuna moja.
Maka wewe ukosi taarifa.
Kuna mmoja ndo nataka kukupa hapa. Yeah. Ila Evans, hebu da.
Jamani, kumbuka na kukumbusha tu kuhusiana na mada ya vitu vya ndani kwamba jamani, wewe chagua kati ya hivi vipaumbele vitatu, sawa? Chagua kati ya katiba mpya, kupungua kwa gharama ya maisha, haswa kwenye nishati ya umeme na maji, na kupunguza uchawi au kutokomeza uchawa, si uchawi, uchawa. Sawa? Kama kuna nyingine ambayo vipaumbele vyako, naomba taja mmoja, tupe na sababu, ili hao wagombea wote hapa wafikirie sana kuhusiana na kuweka kambi katika eneo fulani maalum, kwamba jamani, tuna focus na eneo hili hapa. Ongea na sisi.
Aya, wakati hapo tunaendelea kupokea maoni yako kuhusiana na hiyo vitu vya ndani kupitia 0742111777. Huyu hapa mgombea wa ubunge mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton Revocatus Baba Levo, ambaye amesema kuwa ana uhakika wa kushinda ulivyokuwa unasema saa ile, kwa kuwa mtu anayeshindana naye ni dhaifu sana. Akamaliza kwa kusema, ulisema saa 5 tu ameshamaliza, eh? Ilivyoandikwa kwenye gazeti, eh?
Saa 5 si 5:30 mapema kwamba eti na ishaisha. Yaani watu washapiga kura, ishaisha. Tumsikie.
Mbunge uliyemteua, nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Sina utani, nitampiga mtu saa 5:30. Ambao wanakubali saa 5:30 tutamaliza kazi, nyosha mkono juu. Mama, ni saa 5:30 nitakukabidhi jimbo. Tumemaliza kazi, kwa sababu mtu ninayeshindana naye katika mji huu ni dhaifu sana. Nigangue kwenye mitandao, lakini ukimleta hapa chini ni biskuti. Tutampiga asubuhi na tutakabidhi jimbo la Kigoma mjini. Mpinzani wangu ni kama ameshahamia Chama cha Mapinduzi, maana leo alikuwa anasambaza vipeperushi vikionyesha kwamba Oktoba tunatiki, chagua Samia, afu amejiweka na yeye pale chini. Naomba mama, ukipata nafasi kwa ridhaa yako, kama utapendezwa, ni muda wa kumwambia ukweli, wewe unamsapoti ni nani katika jimbo la Kigoma mjini. CCM oye! Asante sana.
Lakini baada ya hapa si mama aliwaambia kuwa wote ni watoto wake.
Ha? Wewe uliangalia?
Eh.
Ala.
Vipi?
Tunayo clip?
Nitaingoja nitaitafuta. Si bado tupo?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna ile clip ya video ambayo imezunguka sana. Ambayo alikuwa anaulizwa, Baba Levo, si ndio? Akanasema kwamba jamani, nimesahau mpaka jina. Anasema bwana, mbona nimesahau. Akauliza swali moja ambayo ina urahisi wake, si ndio? Why am I forgetting? Kumbuka Zitto Kabwe ampata heshima kubwa sana alivyokuwa PAC pale Parliamentary Committee ile, si ndio? Kwamba kuangalia na kuchambua si tu sera, hata matumizi mbalimbali ya vitu ambavyo vinahusiana na bunge. Lakini sasa hii hapa ataweza kupambana naye hivyo? Kwa hiyo labda aombe kwamba asikutane kwenye debate, wakakutana kwenye mdahalo hapo,
Zitto atamgaragaza.
Ah, saa zingine mtu anapenda
Kwenye debate. Kwenye debate Zitto atamgaragaza.
Kwa hiyo ifanyike debate, mdahalo.
Wewe utaenda mimi nataka wewe uwe host.
Ah.
Inawezekana?
Ah, jamani. Hiyo ndio soma hiyo, tumesoma ya kutosha, na wewe soma ya kwako, nunua gazeti. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Barbara Hassan, tunaenda kwenye Muhenga Hit Song. Good morning.
Soma hiyo. 92.5 Mjini FM Nungwi.